Msikilizaji wangu, katika makala iliyotangulia nilimaliza kwa kuelezea maana ya neno monsinyori ama monsinyo, ikimaanisha ni mtu anayefanya kazi katika ofisi ya askofu akitekeleza majukumu ya kiaskofu japo hajafikia daraja hilo. Tafsiri ya ile neno nililitoa makusudi kwa kuwa matini yangu ya kwanza na ya pili niliyoipa jina Hatuwezi Kumtupa Kama Mpagani ilimtaja mno marehemu Monsinyori Deogratias Mbiku ambaye zamani aliwahi kuwa paroko wa parokia kadhaa za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance.
MwAnA kWeTu hilo nakumbuka sana, kwani nikiwa mdogo wakati wa uhai wa Kardinali Laurent Rugambwa, Padri Mbiku alikuwa paroko wa parokia ya Chang'ombe jimboni humo, jirani na makutano ya Chang'ombe, karibu na shule ya sekondari Kibasila na kituo cha polisi cha Chang'ombe.
Hutamwaibisha. Onyesheni upendo kwa heshima, mtaishi. Ya pili, uvumilivu. Hakuna aliye malaika, hata mnapendana kiasi gani, hakuna aliye malaika kwa mwenzake. Wote mna vilema, na vilema mtaonyeshana kwa mmoja kwa mwenzake. Msipokuwa na uvumilivu, hamtaishi. Ndio ugomvi unatoka na jamii sasa, kukosa uvumilivu. Yosefu alimvumilia Maria, Maria alimvumilia Yusufu, Yusufu na Maria walivumilia Yesu, wakijua ni Mungu, lakini anapoishi tofauti. Sasa wewe si Mungu, mbona unaishi namna hii? Sisi tunalala leo, tunalala njaa. Walivumilia kulala na njaa wakijua wanaishi na Mungu. Bila uvumilivu hangeishi. Kwa uvumilivu waliweza kuishi pamoja na kuweza kupendana na kuelekezana katika kufanya. Uvumilivu ni muhimu katika familia, ndugu zangu. Na la tatu, upendo wa kweli, nidhamu. Familia isiyo na nidhamu haiwezi kuishi pamoja. Nidhamu kwa mume, nidhamu kwa mke, nidhamu kwa watoto. Upendo utaonyeshwa kama na upendo wa kweli mnapoonyeshana nidhamu. Hebu nasome waraka kwa Waebrania sura ya 12. Naomba mkasome kuhusu nidhamu katika familia. Narudia, waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 5 mpaka ya 11. Soma vizuri hapo kuhusu nidhamu katika familia. Msifanye kiholela maisha. Maisha ya familia sio na nidhamu, familia hiyo itasambaratika, familia itakuwa nzuri. Familia yenye nidhamu mtaishi vizuri na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Hivyo heshima, uvumilivu, nidhamu. Jambo jingine, kazi. Familia muwe na kazi. Msichague mno kazi. Kazi zote mbele ya Mungu ni za heshima, na kabariki kila kazi. Useremala ilidharauliwa katika kazi zote Israeli, Seremala huyu ni nani? Mungu kaja kuwa mseremala, Yesu. Kuibariki kazi ya useremala sio duni, na familia yake ikaishi kwa useremala. Unaweza kusema kazi gani? Mimi sitaki kazi, mimi sitaki kazi. Unataka kazi gani? Kila kazi mbele ya Mungu ile ya heshima. Fanya kazi, vinginevyo usile. Anasema Mtakatifu Petro Paulo mtume akiwaandikia Wathesalonike, kasome waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 10. Fanya kazi, fanya kazi, usile, usichague kazi. Kazi yote mbele ya Mungu ni ya maana. Lakini fanyeni kazi, jifunze kwa familia ya Yesu, Maria na Yosefu waseremala.
Lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Kwa ramani ya miaka hiyo, parokia ya Chang'ombe ilipakana na parokia ya Mbagala, parokia ya Ukonga na parokia Kurasini. Hiyo ni kwa mujibu wa ramani ya Dar es Salaam, ile ya ramani ya Kanisa Katoliki miaka ile ya 90 kurudi chini. MwAnA kWeTu, nina hakika matimi zangu mbili zimeeleza vizuri namna mzee wetu Kingunge Ngombale Mwiru na msimamo wake wa imani. Nafahamu walio wengi walidhani kuwa Kingunge hakuwa na imani kabisa. Binafsi ninaweza kusema alikuwa mtoro wa kanisa.
Tuna mawaziri wakuu wastaafu. Yupo ndugu Cleopa Msuya, yuko ndugu Warioba, yuko ndugu Malecela, yupo ndugu Sumaye. Alafu wapo mawaziri wastaafu wazee kama sisi. Kwa hiyo wazee wapo, lakini nchi inakabiliwa na tatizo kubwa ambalo linaweza kutuangamiza wote. Kimya.
Natambua fika katika dunia yetu ya leo tabia ya utoro wa imani inafanywa na wengi sana, na hata ile hoja ya kushangazwa kutaka kuhakiki uwepo wa Mungu, labda pengine wengine wanapona katika hilo, labda kwa kukaa nalo moyoni. Nina imani wengi tutakuwa tumejifunza mno juu ya simulizi hii ya maisha ya kiimani ya mzee Kingunge, ambalo hilo ndilo nia pia ya kutayarishwa makala haya. Walio wengi waliufahamu msimamo wa kiimani wa hayati Kingunge Ngombale Mwiru kwa namna alivyokuwa akila kiapo, wengine wakisema kuwa huyu hana dini, wengine wakisema Kingunge dini yake ni katiba. Haya yalisemwa mno katika uhai wake, kila alipokuwa akila kiapo kwa nafasi aliyochaguliwa. Kumbuka kiapo chake cha mwisho mzee huyu kilikuwa ni ubunge wake katika bunge la katiba kubwa, kwa kuwa katika kila kiapo chake hakushika Biblia wala Korani. Hoja hiyo binafsi ilinipa tafakari kubwa. Je, kitendo cha kuvishika vitabu hivyo vya dini katika kiapo cha nafasi za serikali ina maana kuwa wewe ni mfuasi wa imani hizo? Je, hiyo nafasi unayokula kiapo unakwenda kuifanyia kazi kwa misingi ya imani yako? Na kwa nyuma ya pazia ya mawazo yangu kukiwa na hoja juu ya nchi kutokuwa na dini.
Ulikuwa nami ila mimi sikuwa nawe. Vitu ulivyoviumba vimenitenga nawe. Umeniita, umepiga kelele, umepenya uziwi wangu, umeniangazia mbele, ukaniondolea kutokuona kwangu.
Natambua fika majibu ya kushika vitabu hivyo yatakuwepo mengi. Kubwa ni kuidhihirisha umma wewe ni wa upande gani, una wa imani gani. Binafsi hilo sina shida nalo, lakini hoja ya msingi, je, wale wote wanaokula viapo vya kushika vitabu hivyo vya dini, je, inapofika wakati wa kuamua jambo moja, Lenye maslahi ya imani yake, je, wanasimamia imani zao? Kama wasipofanya hivyo, je, wanapaswa kuadhibiwa na imani zao? Walio wengi mbele ya kiapo cha cheo hicho utawaona wameshika Biblia kwa ukakamavu mkubwa, akiwa katika kuta za mahakama kama jaji anapofanya maamuzi, lakini anapofanya maamuzi kama jaji anakuwa mpagani kidogo. Jumapili asubuhi Biblia kwa pani, anakuwa Mkristo. Akipanda cheo akienda kula kiapo, Biblia inashikwa kwa ukakamavu. Naye mbunge yanakuwa yale yale, anakula kiapo mbele ya spika, Biblia mkononi, lakini mnapojadili na kupitisha miswada ya sheria inakiuka misingi ya dini yake anayoiunga mkono. Jumapili ikifika anashika kwa pani Biblia yake. Swali la kujiuliza, je, Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa sahihi kuapa katika shughuli za serikali kwa kutokutumia vitabu vya dini?
To the person who says, personally, I am against abortion, but then if people want to do it, I leave them free, you could say, you are a member of the Senate or the Congress. Personally, I am not in favor of shooting the whole lot of you. But if somebody else wants to shoot all of you in the Senate or all of you in Congress, it's just pro-choice for that person. But personally, I'm not in favor. That is what he is saying. He is saying that personally, he is not in favor of killing these millions of children in the womb. But if others want to do it, it's pro-choice. That's what he is saying. And then you ask me, what does the Holy See do? Why doesn't the Pope send 12 Swiss guards to arrest them all? You may have heard about the letter which the present Holy Father, as prefect of the Congregation for Doctrine, sent to American bishops on that issue. So the matter is very clear. Once people ask me, if a person votes for abortion, can the person receive Holy Communion? My reply was, do you really need a cardinal from the Vatican to answer that? Get the children for First Communion and say to them, somebody votes for the killing of unborn babies and says, I voted for that, I will vote for that every time. And these babies are killed, not one or two, but in millions. And that person says, I am a practicing Catholic. Should that person receive communion next Sunday? The children for First Communion will answer you that at the drop of a hat. You don't need a cardinal to answer that.
MwAnA kWeTu, kuna wakati jimbo moja Katoliki la Marekani lilimwalika Kardinali Francis Arinze kutoka Vatican. Kardinali huyu mwenye asili ya Nigeria aliulizwa swali juu ya msimamo wa dini na maadili katika taifa hilo linaloaminika kutenganisha baina ya dini na shughuli za kiserikali. Kardinali Arinze akijibu swali hilo alisema kuwa yeye hakwenda Marekani kukosoa ule utaratibu wao wa kutenganisha baina ya dini na shughuli za kiserikali, lakini ndani yake jambo hilo lina tafsiri nzuri na tafsiri mbaya. Akamalizia kwa kusema maneno haya: wale wote tambueni kuwa hauwezi kujitenga na wajibu wako kama raia na wajibu wako kama Mkristo. Wale wote tambueni kuwa hauwezi kujitenga na wajibu wako kama raia na wajibu wako kama Mkristo.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana ame. Nina siri yanifanya kwa amani yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana. Nina siri kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu hatuwezi kumtupa kama mpagani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, yaniburudisha nikiruka Hosana, nina siri kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Nina siri kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, Haleluya, fanya niwe jasiri kwa amani naye yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikiruka Yaniburudisha nikiruka, Hosana, yaniburudisha nikiruka, Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana, yaniburudisha nikiruka, Hosana, yaniburudisha nikiruka, Hosana, yeah, nina siri naye, yanifanya kwa amani yanifanya Hosana,